Watu wanaangalia takwimu zake kwa maana ya kipindi ambacho amehudumu kwenye hivyo vilabu kadhaa ambavyo alikuwa anavifundisha, kwa maana ya hajakaa, hajamaliza
Miaka miwili.
misimu miwili tuseme katika klabu ambazo amepita. Unahisi kwa hicho kinafaa kuwa kigezo kilinganisha na aina ya coaches ambao wamepita Young Africans? Wengine pia walikuwa na takwimu kama zake hizo hizo, lakini wamepita, kuna vitu wamevifanya ndani ya klabu ya Young Africans.
Mimi nafikiri ni nature ya mpira wa Afrika makocha kutokudumu kwa muda mrefu kwenye vilabu. Naweza nikasema hivyo. Inawezekana ni ya worldwide, lakini at least wenzetu mabara mengine wanajitahidi ku maintain. Unaweza kukuta hapa kocha anakaa misimu mitatu, minne, mitano. Mtu kama Pep Guardiola amekaa almost misimu huu msimu wake wa 10 sijui unaenda huko, umeona. Kwa at least ni wenzetu wanafanya hivyo vitu, lakini kwa upande wetu sisi hiyo sio culture yetu. Utakuta kwa mfano hata Ahly sasa ni kama washakukaa na kocha misimu mitatu. Nakumbuka Pitso Mosimane alichukua CAF mara mbili mfululizo, then ndio wakamtimua.
Champions League, yes.
Umeona?
Akaondoka.
Kwa hiyo hiyo ni kaliba tu ya vilabu vya Afrika. Doesn't mean kwamba uko kocha mbovu au kocha mzuri, lakini kiuhalisia kwenye hizo timu zote ambazo amesimama kama kocha mkuu kwa maana ya Township Warriors na pamoja na Amazulu, haja prove bado kwamba yeye ni kocha wa quality ya juu. Sasa inawezekana kuto kuprove kwake labda pengine mahitaji pia hivi ya vilabu ambavyo wameenda ni madogo kwa maana ya ile financial, umeona, sema labda Yes, kwa maana ya unaenda klabu ambayo haina uwezo hata kununua mchezaji kwa dola 100,000, umeona, dola laki mbili.
Muscles, yes. Haidemand kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo.
Yes, haina kuchukua ubingwa sio demand zao, wao wanataka tu kusalia ligi kuu, umeona. Ni kama tu vile unaweza kusema leo kwenye ligi yetu kocha akienda KMC au akienda sijui Tabora United, it's very difficult kusema huyu kocha atatufaa kwenye timu kubwa au no, kwa sababu kutokana na malengo ya vilabu kama hivyo. Kwa sababu wakati msimu unaanza mwenzio KMC anapambana tu asishuke zake daraja, au kina Coastal asishuke daraja, though uliona hata kitu ambacho alikifanya Coast msimu juzi ilikuwa kama surprise yani, umeona, ndo na uliona pia hata CV ya yule kocha ilipanda zaidi ya pale, umeona. Sasa kwa mantikio manake mimi kwangu kuja kuamini kwamba Romain Folz amefeli au amefaulu Yanga ni baada ya kuifundisha Yanga ndio nitaamini kama amefeli au amefaulu Yanga. Lakini kwa sasa ukiniambia kwamba ataenda kufeli au ataenda kufaulu, nitakwambia directly sijui. Sijui kwa sababu makocha wengi pia waliwahi kuja kwenye ligi yetu wakiwa wameprove wana vitu vikubwa na hamna kitu wamefanya kwenye ligi yetu. Lakini kuna makocha pia wamekuja wana vitu vya kawaida, wamefanya vitu vikubwa zaidi kwenye ligi yetu. Umeona, kwa mfano Fadlu hajawahi kuwa kocha mkuu na akafanya klabu ikafanikiwa zaidi. Lakini amefanya msimu huu, amefanya msimu ulioisha na Simba. Umeona, yani ukichukua CV ya Fadlu na ukiweka hapo na Simba ilikuwa ni vitu vitu tofauti. Lakini amekuja kufanya vitu ambavyo wengi hatukutegemea. Nani makocha wengi wameshindwa. Umeona, Benchika alifundisha Simba alishindwa kuifikisha popote pale, lakini